Kwa sababu shughuli ya leo ni shughuli ya mbunge, mimi niseme tu kwamba napenda kuwafahamisheni juu ya habari ya mbunge Kembaki ni nani ndani ya jimbo hili la Tarime. Kwa kweli ndugu zangu, nimekuwa diwani tangu 2010 15, lakini baadaye 15 20 nilipumzika. Nikaingia mwaka 2020 25 sasa hivi. Kata yetu mnajua hali ilivyokuwa. Michael Kembaki akaingia, lakini kabla ya hapo amekuwa akitoa michango mingi sana. Alikuwa akichangia kabla hata hajawa mbunge. Lakini baada ya kuwa mbunge, Michael Kembaki ndani ya kata yetu, ndugu zangu, nataka niwaambie na dunia yote ya leo, maana mitambo iko hapa inatoa taarifa mahali popote. Nataka niwaambie ndugu zangu, Michael Kembaki ni kijana mpole na ni kijana mchapakazi. Wengi wanasema Kembaki mbona haongei? Lakini mimi nataka niwaambie kwamba Kembaki anaongea kwa vitendo. Vitendo hoye! Wakati tumeingia mawasiliano ndani ya kata hii hayakuwepo. Hayakuwepo kabisa. Hatukuwa na mitandao. Mimi binafsi kama diwani, ili nipatikane ilibidi nikae sehemu fulani maalum kwa ajili ya kupatikana. Lakini baada ya Michael kuingia bungeni, nilimkaba shida kutoka kwenye WDC, wenye viti wote tuliungana. Na ndugu zangu, mimi niwaambia kazi hizi hazifanyiki kwa mtu mmoja. Tumeungana sisi wenye viti wa mitaa ndani ya WDC, tukatoa hoja zetu. Na hoja zetu tunazipeleka kwa mheshimiwa mbunge Michael Kembaki. Leo hivi tunavyoongea tunayo mitandao minne ambayo tunaitumia katika mawasiliano mbalimbali. Na mitandao imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2. Kila mtandao mmoja ni milioni 500. Lakini vile vile tumeanza tukiwa hatuna barabara. Daraja la Ntaburo lilikuwa na changamoto, halikuwepo kabisa. Kila msimu lazima tulikuwa tunazika watu wawili watatu. Nyinyi ni mashahidi, wala si swala la uongo. Tulikaba shida na tukapata pale shilingi milioni 675. Sasa hivi daraja linapitika. Lakini mbali na hapo tumekuwa hatuna mawasiliano na kata zingine za jirani. Kwa mfano kata ya Kibasuka. Kama mnavyofahamu, ulikuwepo pale mlima ambao unatutenganisha na kata hiyo. Kwa hiyo hapakuwepo na mawasiliano yoyote ya kuweza kufika kata hiyo. Lakini tulivyokaba shida zetu ndani ya kata, barabara hiyo ilifunguliwa ambayo iligharimu shilingi, mpaka sasa hivi imegharimu shilingi milioni 900. Lakini upande wa elimu, upande wa barabara hapo hapo, hatukuwa na barabara ya Nsomba, hatukuwa na barabara ya Nkongole Ntaburo. Leo hizo barabara zote zinapitika. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba huyu ni Michael Kembaki, maana bila yeye hakuna huduma inayoletwa na serikali bila kuombwa. Leo hii wana kikundi mmekuwa na hitaji. Mheshimiwa Kembaki hangelijua kwamba mna shida. Ana kata nyingi, ana vikundi vingi, lakini mlivyoonyesha mahitaji ametambua kwamba mna mahitaji na anaenda kuwasaidia. Kwa hiyo mtambue kwamba shughuli zote zinazofanyika lazima mahitaji yaonyeshe. Kwa hiyo tumeonyesha mahitaji. Leo tunazungumzia barabara ya Nkongore Mugabiri ambayo kwa kweli ilikuwa haipitiki. Tumepata pale milioni 60. Barabara hii imelimwa na kuweka kifusi. Sasa hivi barabara hii inapitika vizuri. Lakini upande wa elimu tumepata zaidi ya shilingi bilioni 1 na kitu kwa ajili ya elimu sekondari na elimu msingi. Kwa sababu ya muda sitataja, lakini tumepata zaidi ya bilioni 1 na kitu. Tumepata high school Mugabiri sekondari, na tunatarajia kwamba mwaka huu mwezi wa 7 inawezekana tukapata, sababu tayari wameshaongeza fedha. Tulikuwa mwanzoni tupata milioni 250, tukaongeza shilingi milioni 180 na tukapata vitanda 80 vya double decker kwa ajili ya hostel. Kwa hiyo si muda mrefu high school inaenda kuanza. Lakini vile vile tumepata shule mpya ya sekondari pale Kibumai milioni 540. Kwa jumla kwa hesabu hivi kwa haraka haraka ni bilioni 1 na pointi. Lakini zaidi ya hapo upande wa afya, hapa tulipata Mkongole hapa nyumba ya mganga milioni 50, tukapata Mugabiri pale zahanati, lakini vile vile ndani ya kata hii tumepata kituo cha afya ambacho kimegharimu shilingi milioni 500. Ndugu zangu, mbali na hapo, hiyo ni upande wa elimu. Tumepata shule ya msingi, shule shikizi ambayo tumepata kupitia mapato ya ndani ambayo mbunge anashiriki kikamilifu kusimamia swala hili, shilingi milioni 200 na kitu pale Kedeli. Shule imeanza na inaendelea. Ndugu zangu, mambo ni mengi, lakini upande wa maji, tangu uhuru, tangu tuzaliwe hapa ndani ya wilaya, ndani ya mji wetu wa Tarime, nataka niwaambie wale wanaombeza Kembaki.
Watafakari vizuri na waseme kwamba wanakuja kufanya nini zaidi ambacho Mheshimiwa Kembaki hajakifanya. Maji yalikuwa ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Kembaki anaenda kutua kina mama ndoo kichwani. Tumepata mradi wa bilioni 134 na mradi huu tenki lake limejengwa ndani ya kata hii ya Kitare. Ndugu zangu wana kikundi, hoye! Niseme nisiseme? Nataka niwaambie ndugu zangu, huyo ndio Mikael Kembaki. Nimemwangalia Mikael Kembaki katika maeneo mengi. Hapa katika fedha za jimbo tu na fedha zake binafsi amechangia misiba, tunapompigia anatoa. Ni mbunge wa namna yake ambaye hata hachoki. Kila ninapomkaba shida, nikipata taarifa yoyote kwa mwenyekiti wa mtaa, nikimpigia anatuma mchango. Kama hakutuma usafiri anatuma mchango. Kwa hiyo mimi naona ni mbunge ambaye anawafaa wanaTarime. Lakini sambamba na hayo, ndugu zangu, mimi niwaambie huu mradi wa umeme, naamini kwamba wengi mna hoji, mnakuwa na wasiwasi. Tangu uhuru hatujawahi kupata kitu kinaitwa umeme, na hata watoto wetu hawajui umeme unafananaje. Lakini mbunge amepambana ndani ya kata yetu. Sasa hivi tumeenda kupata umeme wa LEA ambao katika Nkongore tu tunapata mitaa mitatu: mtaa wa Nyangasara, mtaa wa Kigoronto na mtaa wa Maruru hapa tulipo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, hakuna makofi. Nataka niwahakikishie, mbunge ukilipwa anapiga. Mbunge ukipigwa, ukilipwa anafanyaje? Anapiga. Natamani nifike mwenyewe ili niwasalimiane na hawa wana kikundi, niwafahamu vizuri. Lakini kwa sababu ya majukumu yake kama mnavyofahamu kama mbunge, sisi wawakilishi, ndugu zangu, wakati wowote unaweza kuambiwa kwamba nenda huku na huwezi kukataa. Kwa hiyo amekuwa na majukumu mengi, na leo vile vile alikuwa na kamati ya mfuko wa jimbo ambao hata sisi ndani ya kata yetu tumekaba shida pale. Ameleta matofali pale sekondari, alileta matofali 1000 kwa ajili ya shimo la choo, lakini mpaka sasa hayajafanya kazi, na tumeomba kwamba ikiwezekana mbunge sasa kupitia fedha hizi za jimbo, basi fedha ziende pale ziongeze nguvu, na mbunge naamini kwamba anaenda kufanya hivyo. Na nataka niwaambie ndugu zangu, mimi kikundi hiki nimekipenda sana mwenyekiti. Nilipopata sifa ya kikundi hiki, ni kikundi ambacho hakiangalii itikadi. Naona pale mchungaji yuko pale, naona vyama mbalimbali viko hapa, na tulikuwa tunaimba wimbo wa CCM wote tunacheza. Kwa kweli ni kikundi ambacho mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba hata mimi binafsi nimekipenda na najiandaa, na hata mbunge, kwa sababu nimeomba kwamba awe mwanachama, ninaenda kuwasilisha sasa kama mbunge. Lakini mimi kama diwani kwa kweli nimewapenda sana, na wakati wote mlipokuwa mnahitaji msaada wangu nilikuwa nafika, na hata wakati mbunge alituma nilifika, na hata muda na sitafika, lakini naomba ufikishe ujumbe. Sasa ndugu zangu, ahadi ya mbunge, niliwaambia kwamba mbunge atatoa ahadi akishaahidi. Mara nyingi amechangia makanisa ndani ya kata hii, nyinyi wote ni mashahidi. Amechangia misiba, amechangia sherehe zetu, amechangia maendeleo yetu. Sasa ni nani kama Kembaki? Nani kama Kembaki ndugu zangu? Maana anaweza akaja mtu leo, unajua ndugu zangu, mimi niwaambie, anaweza akaja mtu leo akazungumza maneno mazuri sana. Hili huwa linafanyika sana hata kwetu sisi akina mama. Mimi niweze kusema tu kwamba labda nitakuwa nimechoka. Mtu anaweza kuja mzuri sana akasema bwana, nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Ndugu zangu, Mikael Kembaki na mimi kama diwani wenu, muda ukifika muangalie nyewe wenyewe mpime. Unajua lazima upime, unahitaji maendeleo, unahitaji maneno. Tu tunaangalia. Kwa hiyo mwenyekiti, nisiende mbali sana, mimi niseme kwa ufupi kwamba ahadi ambayo mbunge aliahidi sasa leo imetimia. Hapa nilipo mbunge amesema, bwana, sitafika, lakini naomba ukimbie haraka kwa M-Pesa hapo, nenda uchukue fedha hii uilete. Kwa hiyo sasa hivi naomba niikabidhi kwako mheshimiwa mwenyekiti. Na mbunge aliahidi shilingi milioni 1 na ameileta.
Tunaipokea.
Kwa majina naitwa Sabato Julius Andrea, ni mwana kikundi wa Amani Group kilichopo katika kata ya Ketare, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mikael Kembaki kwa maana yeye ametuwezesha na namna fulani ametutengeneza kwa ahadi, lakini hakika siku ya leo ametutendea jambo la kukamilisha zoezi hili, na pia tumepokea taslimu shilingi milioni 1.
Kwa majina naitwa Robi Mandela Gati, ni mwanakikundi wa kikundi cha Amani. Hapo tunashukuru kwa siku ya leo tumeweza kupata milioni 1 kutoka kwenye mkono wako na tunashukuru sana. Imekuwa jambo la maana kwa sababu tangia mwanzo na mpaka hapo tumekuja kushukuru kwa ajili yako wewe ukiwa kama mbunge umetukumbuka kwa ajili ya kutuunga.
Naitwa Mchungaji Charles Mwita, ni mchungaji wa kanisa Anglikana Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge Kembaki kwa mchango wako tulipata katika siku ya leo. Kwa kweli tunafurahi kwa niaba ya kikundi yote, tunakuombea ubarikiwe sana. Na pale ulipogusa na kutoa, basi Mungu aendelee kukuongeza vingine, utaona vingine zaidi. Lakini
Mimi kwa jina Julius Andrea Marwa, katibu wa kikundi cha Amani Group. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kile alichokitoa. Mungu ambariki na amuongezee pale alipotoa au muongezee. Na tunamwahidi kumpa ushirikiano kwa hali na mali, na aendelee kukua na Mungu aendelee kumtia nguvu ili aendelee kusaidia watu wengine. Na tunamkaribisha kwenye kikundi chetu cha Amani, awe mwanachama na awe mlezi wetu, na ajiunge rasmi na tumsajili kama mwanachama. Na wanakikundi wameomba hilo. Asante.